Na siku zote wanasema mtu anaweza pia akawa judge kutokana na historia yake. Utapambana vipi na rushwa katika sekta ya mazingira? Maanake naamini viwanda vingine vitakuwa lazima kuna hela ndogo ndogo zinatoa ili wasichukuliwe hatua.
Mm.
Wakati nakumbuka 2016 pia ulikumbwa na kashfa ya kuomba rushwa.
Mhm.
Utalisimamiaje hili?
Nianze na kukumbwa na kashfa ya rushwa.
Yes.
Ningejisikia vibaya sana kama ningetoka hapa East Africa Breakfast bila vionjo vya swala hili
Mm.
Umenipa kazi kuframe hili swali.
kwa dadangu Irene.
Ehe.
Na ndio maana baada tu ya mimi kuteuliwa, wako watu ambao walijaribu kujikumbusha kwamba sasa huyu anateuliwa, mbona hapo nyuma alikumbwa na kashfa hii ya rushwa, na kuna chombo kimoja gazeti
Ndio.
Mhm.
likaandika. Lakini nataka niwaambie Watanzania kupitia East Africa Radio kwamba siku zote mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe.
Yeah.
Mimi nimefanya kazi hii ndani ya miaka 5 kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Nimeisimamia serikali kwa nguvu zangu zote, kwa umahiri wangu wote, kwa weledi, kwa ujasiri mkubwa. Nilifika pahala mimi nikiwa mbunge wa CCM, nilipoona kwamba serikali ya awamu ya 4 tulikuwa na waziri mkuu ambaye kwa maoni yangu na mtazamo wangu niliona kabisa wakati ule ameshindwa kusimamia serikali. Mimi nilijitokeza wa kwanza kuweka saini kwamba waziri mkuu huyu ajipime, hatoshi. Mimi nikiwa nasimamia serikali, nilikuwa naikosoa serikali. Kwa hiyo nilijenga maadui wengi, lakini maadui wengi hawa niliwajenga katika misingi ya nia njema. Unajua, ukimgusa mla rushwa, ukimgusa mtu mwenye nguvu ya fedha, lazima atajihami, na katika kujihami watatumia kila njia kuhakikisha kwamba wanakumaliza.
Mm.
Sasa tulivyokuja serikali ya awamu ya 5, mimi pia nikawa nimechaguliwa kuwa mbunge.
Mm.
Unajua tena kuchaguliwa kuwa mbunge, mambo haya ya kisiasa haya figisu figisu haya huwa hayana mwisho. Sasa mkumbuke wakati ule ilikuwa ni karibu sana na baada ya uteuzi huu baraza la mawaziri, vyombo vilikuwa vinabashiri bashiri, huenda huyu ninja huyu naye akawepo.
Akawepo.
Sasa mjue watu figisu figisu hizi ndo nyinyi huwa mnasikia, mara wengine wanaenda Bagamoyo, mara wengine wameonekana baharini saa 8 huku usiku, mara wengine. Sasa wengine ambao hawawezi hizo anga hizo, wengine hukimbilia kwenye masuala ya kupakaziana, kupakana matope.
Mm.
Sasa baada tu ya muda mfupi baraza lile limeteuliwa na ndio tumeanza kazi.
Mm.
Niseme bayana, nilistukia tu mimi ghafla nilipotoka siku ile nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa.
Yes, za bunge. Yes.
Mm.
Na wakati ule mwenyekiti ambaye anapashwa kuwa mpinzani kwenye zile kamati za fedha, lazima mwenyekiti awe mpinzani.
Mm. Okay.
Mtakumbuka nyinyi kama waandishi, wapinzani walisusia kwamba hawawezi kuchaguliwa wajumbe kwenye kamati.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakasusia chaguzi zile za mwenyekiti.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kama makamu nilikuwa nafanya kazi ya mwenyekiti.
Mhm.
Sasa wakati ule kulikuwa na mfupa ambao ulikuwa umemshinda kabisa mbwa kwenye manispaa ya Kinondoni.
Ehe.
Manispaa ya Kinondoni kuna mzungu mmoja mwekezaji.
Mm.
Nimesema mzungu mmoja, simaanishi ubaguzi wa rangi na nini, ni kwa sababu nimesahau jina lake.
Mm.
Unajua ukisahau jina la mtu unaweza ukasema yule dada mweupe, yule dada mweusi, yule dada mfupi, kwa sababu jina umemsahau.
Eh, ndio. Ndio.
Sasa alikuwa ameingia mkataba na manispaa ya Kinondoni katika kuwekeza hapa Oysterbay, wanaita Oysterbay Villa, kuwekeza kujenga apartments, na baadaye sasa manispaa ya Kinondoni nao wapate haki yao na yeye apate haki yake.
Mm.
Sasa wakati ule tunaenda kufanya ule ukaguzi, kwanza yule mwekezaji yule mzungu alikuwa hataki kiongozi yeyote wa manispaa ya Kinondoni akanyage kwenye zile apartments, na pia alikuwa anazuia kamati ya kudumu ya bunge isiingie kuona zile apartments.
Mm.
Sasa kama mnavyojua mimi ninja.
Ehe.
Siku ile nikawaambia kamati, leo ndio siku ya kwanza ya kuingia kwenye apartments. Mzungu au anataka au hataki. Kwa hiyo tukaenda, tulivyoenda yule mzungu kwa kweli akakaidi, akafunga geti, lakini mimi msinione huu unene huu. Unene huu ni unene tu machoni, lakini katika kutenda
Eh.
Ehe.
Mwepesi.
mimi ni mwepesi sana. Kwa hiyo niliweza kuruka lile geti, nikaingia kwenye ile yadi, nikamwambia mzungu fungua geti.
Eh. Mm.
Akataka ubabaishaji, kutaka kupambana na mimi.
Mhm.
Sasa utapambana na ninja, utaishia wapi?
Huwezi.
Huwezi.
Eh.
Sasa alivyoona mapambano hawezi, akafungua geti, tukaingia kwenye geti.
Mhm.
Tulivyoingia kwenye geti, tukafanya shughuli zetu tulizokuwa tunataka. Tulivyomaliza, nikarudi kwenye ukumbi wa kamati ili tuonane na waziri sasa, tufanye majumuisho ya jambo hilo ili aweze kulipa fedha za manispaa Kinondoni ambazo zilikuwa zimefikia bilioni 3 wakati ule. Sasa nikasema leo naunda kamati ndogo ya wabunge wachache watano ili wachunguze swala hili tulimalize. Sasa wale niliowateua siku hiyo, nikawateua Murad Sadiki, nikamteua Victor Mwambaraswa na wengine. Sasa ili waanze kazi kesho yake. Sasa kesho yake hiyo hiyo ndio nikastukia mimi sasa na wale wajumbe wawili sasa, Mwambaraswa na Murad, tukaambiwa kwamba tunahitajika TAKUKURU.
Mhm. Eh.
Kufika TAKUKURU tukaambiwa mnapelekwa mahakamani. Kuna nini kimetokea? Tunaambiwa twende mahakamani. Mlikuwa Golden Tulip mkiomba rushwa ya milioni 30.
Milioni 30.
Kwa hiyo ikawa ni jambo ambalo lilinishtua, hatulijui. Kwa hiyo tukapelekwa mahakamani kwa sababu tulikuwa mikononi mwa chombo cha kisheria.
Mhm.
Okay.
Kwa tulipofika mahakamani, na kwa kweli TAKUKURU kwa mujibu wa uchunguzi wao, baadaye wakaona jambo hili halikuwa na ukweli.
Mm.
Na ndiyo maana ndani ya miezi miwili ile mkurugenzi wa mashtaka akaleta hati mbele ya hakimu kwamba serikali haina haja ya kuendelea kuwashtaki hawa.
Ndio.
Sio kwa sababu ya lile onyo lako uliwapa jamhuri onyo kidogo, waambiwa wasitishe hii kesi mara moja.
Kwa hiyo wakatuachia. Hapana, unajua mahakama ni chombo huru.
Ndio.
Pale nilisema tu kwamba mimi najua ni msafi, najua niko na Mungu ananisimamia, jambo hili litaisha mapema.
Mhm.
Unajua dada Irene, ulimi unaumba. Sasa ulimi ukiumba jambo, basi mambo yale yanatokea.
Eh.
Kwa hiyo hayakuwa mambo ya kweli. Kwa hiyo baadaye sasa, kwa sababu ni mtu msafi, rais na yeye anapotaka kukuteua anatumia vyombo vyake kuhakikisha anajua kabisa umezaliwa wapi, pengine hata mimba yako ilitungwa lini, anafuatilia kote kule mpaka anajua. Unajua dada Irene, kuna mimba zingine nazo zinakuwa kwa matatizo. Zinaweza zikaleta mtoto duniani ambaye
Ehe.
Akaja kutusumbua.
wanasema akaja kusumbua. Kwa hiyo rais akaridhika, na kwa sababu rais ameniamini kufanya hizi kazi, na mimi ndio nimeahidi kabisa kwamba mimi ni mtu safi na nataka sasa nipambane na wale wote ambao wanakula rushwa, kutumia nguvu ya fedha kuhakikisha viwanda vinachafua mazingira, migodi inachafua mazingira, na hata zile fedha ambazo tunapata za miradi.
Eh.
Tunapata fedha nyingi za miradi. Kwa mfano tulikuwa na mradi hapa ambao tuliupata tukaanza kuutekeleza 2012, mradi mkubwa. Tulipata fedha ambazo ni za kuhakikisha tunajenga uwezo kwa jamii za pwani katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Bilioni 7 ni fedha nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta fedha nyingi za miradi zilikuwa zinapigwa tu juu kwa juu, zinaliwa. Sasa niseme kwamba hakutakuwa na nguvu yoyote ya fedha ambayo itaweza kuhimili kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuvunja sheria za kuchafua mazingira, iwe ni viwanda au iwe ni migodi. Mimi nitakwenda nitakula nao sahani moja na wakae sasa wakijua kwamba kama ni upele sasa,
Ehe.
Tumepata
mkunaji amepatikana.
kwako.